Jambo la kwanza, nina shida na His Excellency the President of Republic of Kenya. 2 years down the line, mbona huyu mtu hajaweka IEBC? Na wale waliowekwa kwa ofisi kabla muhula wao haijaisha, mbona aliwatimua? It means that in Kenya nobody is ready for free and fair elections, including Ruto himself. He is not ready for it. Kama ingekuwako kwamba Ruto ako tayari for free and fair elections, tungekuwa na IEBC kwa wakati huu. Kwa hivyo kuna mpango na njama ambayo haitakuwa na manufaa kwa wananchi, na yeye mwenyewe ndiye anaipanga. Jambo la pili, najua wengine wanaogopa, wananiambia nichunge chenye nasema. Sichungi chenye nasema sababu tunasema ukweli. Nikija, you need not to tell me what to do. You had your time. Nikija kwa mada, watu wanasema Kalonzo hana pesa, hana watu, hana nini. Sisi ni kina nani? Sisi ni miti. Mimi nimesema, nimesimama hapa, mimi ni mti ama mimi ni mtu? Mimi kama ni mtu na niko na kura, anahitaji nani tena? Si ananihitaji na anakuhitaji na anahitaji yule mwingine mwenye ako na akili. Mkenya yeyote mwenye ako na akili timamu hawezi akampigia Ruto kura. Anybody in his right senses, a Kenyan, mtu yeyote wa Kenya ambaye ako na akili timamu, especially hawa wachangamu ambao naona wengine watu wako kibaruani na wanalala hapa nje, hawana kibarua ya kufanya, hawana kitu ya kukula. Mtu kama huyo pia anapigia Ruto kura. Uko na akili gani? Utakuwa na akili gani? Utakuwa na akili gani?
Order, order, order. On your feet, Mr. Media. Hekima ni bora kuliko mali na fedha. Hakuna mtu analala hapa kupenda kwake.
That is what I'm deriving to.
Follow what I'm telling you.
I'm coming to that. I can't. I'm coming to that. I can't withdraw. I can't. I can't withdraw that.
You are all out of order.
I can't withdraw that.
You are out of order.
Sijasema akili. Bad leadership. My point was this. Na tena naisema kwa Kiswahili tuweze kuelewa. Hakuna mtu anaweza panda gari alipe shilingi 3,000 kama mimi kutoka Kisumu kuja kulala Mombasa. Nimekuja kutafuta ili nibadilishe maisha ya watu wa kwetu. Na kama haiwezekani na kuna serikali mamlakani, what is the purpose of that government? What is it serving? We should get it out. Na mtu ambaye yuko katika hiyo hali bado anaweza keti hapa akipigia serikali kama hiyo mkono, anasema anapigia kura. Do you have the brain? Uko na akili? Akili yako iko wapi? Akili iko wapi? Kitu ambacho tunahitaji, Mr. Speaker sir, Mr. Speaker sir, mimi ni mtumishi na kazi yangu ya utumishi ni kusema ukweli bila uoga. Mimi siogopi mtu yeyote. Mimi ni mtumishi wa Mungu. I'm speaking the truth. Ukweli wa mambo ni kwamba hii nchi inataka mtu ambaye anaweza kuikomboa. Hii mtu hataki mtu muongo. Kalonzo can save this country. Kalonzo can save it. Kalonzo can save this country. Na kama tunataka kuendelea katika hii circle ya poverty, joblessness, watoto hawasomi vizuri, just vote in. Huyu mshamuona. Si mshamuona hakuna kitu amebadilisha, bado mnampigia makofi. Are you ready for another 5 years of this leadership? Are you ready for it? Kama mtu, Mr. Speaker sir, Mr. Speaker sir, kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kweli alitolewa uchi wakati wa serikali ya Uhuru mbele ya watoto wake kwa sababu alisimama na His Excellency Rais Ruto na Ruto akamng'atua uongozini, what are you or who are you to him? Wewe ni nani kwake? Anaweza kukufanyia nini? I'm finalizing. I'm finalizing. I am finalizing.
I am saying this, Mr. The one who's contributing here. Listen to what I'm telling you. You have 30 seconds to summarize.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you, Mr. Speaker, sir. Namalizia kwa kusema hivi, Mheshimiwa Spika. Katika hii nchi, sisi ambao tumeketi hapa ni watu wazima, tuko na kura, tuko na akili, tuko na vitambulisho za kutafuta kazi. Kama mtu yeyote kiongozi wako, nimesikia wengine wanasema tunafuata kiongozi wa jamii yetu, anakulisha kwa saizi. Wakati umekosa kibarua, umekosa kulipia mtoto school fee, amekulipia. Ni kiongozi wa kabila lako, amekusaidia. Utalala njaa wewe peke yako na ni kiongozi wa kabila lako. Nataka ujiangalie wewe mwenyewe, uangalie maisha ya watoto wako, uangalie venye watakaosoma. This is not the government for us.
Thank you.
Thank you. Thank you.